You are watching Prime Media Kenya.
Yo guys, so quick update on Shalkido. Tuko hospitali, tuko na baba Shalkido hapa. Yeah, so we are in KU Referral Hospital and things are not looking up because of a few factors. So number one, so when you came in, tukapelekwa mpaka place yuko kwa ICU, and the nurses were good and we were referred to one doctor there. She's called Dr. Zipporah. She was not really good because when we went to ask her, we had our masks on and everything. So venye imefika, nikauliza baba Shalkido update. Baba Shalkido akasema wameniambia basi sijaipata vizuri. Nikasema sasa tuingie to follow up. So kuingia ku follow up akatuambia, so we've gone to the doc, we've seen Shalkido, then we've gone to the doc. Akatuambia, akaambia baba Shalkido, si nimeshakwambia. So then I tell her, hey, mazee, umemwambia lakini amesema ni kama bado hajaelewa, so naweza tuexplainia tena. Kishingo upande akatuambia lazima tungoje neurosurgeon akuje, that is when we'll know nini nini. Na pia anaongea na attitude. I'm like, so I was just thinking, I'm like, hey, maybe she's having a bad day or whatever. Do you want to engage, whatever. Alafu nikamwambia because of the situation that is happening, want to know is the neurosurgeon in the building? Akanambia no, and we'll only know about that one maybe Monday, Tuesday, maybe even Thursday. So we leave, we go back to Shalkido. Ameshaamka, unaona na move move kidogo. So I asked the nurses, I'm like, and what's the solution? Akasema ni sedation. Nikamwambia si naweza msedate tena nini? Wakasema they'll work on it. Then so I asked them, has he been treated? Wakasema wanangoja information from the doctors. Na kwa doc ndio tumetoka na ametuongelesha hivyo. Nikamwambia aya, what of transfer if someone wants to transfer someone? Wakaniambia you have to get transfer document nini approval. Nikamwambia from who? Akaniambia from the doc. So I went back to that room now alone. Nikapata madaktari watatu wanaongea, wanne wanacheka, two ladies, two gentlemen. No, three ladies, one gentleman. Wanacheka, nikaingia. So probably either they were discussing about me or whatever, I don't know. I didn't concern myself with that one. So akaniona akanyamaza. So nikamwambia what about transfer? Akaniambia you need to get a report. Nikamwambia where do I get the report? Akanambia no, akanambia first of all for transfer you have to get the hospital you're transferring him to, get a bed in that hospital. There's another doctor mwenye alikuwa hapo, yeye naye kidogo alikuwa amechangamka na ni explain tu vizuri, huyu mwingine bado amefura hapo for whatever reason. Kanambia you get the hospital, you get an ambulance, after you get a hospital and the bed, then you get a neurosurgeon, then anapata report, then anaona kama anaweza kuja kumbeba. So nikamuuliza, I've got to talk fast because of time. So nikamuuliza, okay, if the neurosurgeon is to come and carry him to another hospital ama nini, how do we get the report? Then huyu mwingine akanambia get it from those nurses. Nikamwambia those nurses have told me to get it from you. Then now huyo mwingine alikuwa hapo kana akanambia go to the radiology department. Nikamwambia okay, so if I go to the radiology department, what do I tell them? Then ule mwingine mwenye alikuwa very helpful akasema go with the number. Nikamwambia I don't have the number. So akachukua huyo mwingine akamwambia huyu Dr. Zipporah open the computer, akafungua akakam hiyo side nyingine, akachukua paper akararua, akaniandikia dad, bado kuna hiyo paper tuliandikiwa kwenda radio nini department. Yeah. So akararua this piece of paper, si ni piece of paper tu imeraruliwa from somewhere, akatuandikia ndio nini. Nyuma pia bado alikuwa imeandikwa vitu fulani. So akamwambia we come to the radiotherapy department nini, kaandika. Nikamwambia thank you, tukatoka, nikabrief akina dada, I think we have that video, nikamwambia what is happening. Then tukatembea kutoka huko juu all the way, the whole family tumekuja, shosho kwa hapa, tumekuja tumeenda mpaka radiotherapy department iko mbali. Tunafika huko napata soja, naambia nani hapa anaweza kupata report? Ananiambia hapa leo haijafunguliwa, leo imefungwa. We got so heartbroken. We were like, okay, then why would you send us to the radiotherapy department if it's closed and you know it is closed? That is not fair. That is not kind. Anyway, tumejikaza tukarudi nje, tukajiita kama mkutano, tukasema hebu kwanza tu breathe, tufikirie hii story. Tukaenda nje tukafikiria, because now we can't move him, we don't have any report, we don't have anything. So hapo nje soja mwenye alichukua simu yake akakam, kina Mosho akamuita, akakuja akatu update what happened, akafika akatuambia kuna doc mwenye alimreceive, wacha niwapeleke kwake, anaitwa Dr. Lilian. Tumerudi, tukarudi tena ndani. This is like about an hour of kuzungushwa zungushwa around. So tukapata Dr. Lilian akona procedure, tukakaa hapo kwa reception tukangoja kitu 15 minutes akamaliza, tukaenda kwake. Dr. Lilian, thank you. You're a very kind person, you're a very nice person. Dr. Lilian ametuexplainia vizuri.
Shalkido alifika hivi na hivi ikafanyika, mpaka akauliza, "Who's the next of kin?" Tukamwambia ni dad yuko hapa. Akamwambia, "Dad, songa karibu." Kamuuliza, "Which language do you understand?" Akaanza kumexplainia vizuri na Kiswahili na English, mpaka akatuita tukiingia huko ndani, akafungua mpaka simu yake kutuonyesha what is happening. So the quick update is this, according to Dr. Lilian, Shalkido aliingia, alipata accident asubuhi, ako na internal bleeding kwa brain, the brain is bleeding, wamesema is a lot of places, si ndio? So brain pia imefura, so is inoperable, they can't do anything about it. Then mguu yake ya left imevunjika hapa hapa ndani, so hiyo mguu kuna venye walivuta wakairudisha, lakini pia wataishughulikia, lakini the main thing kwanza ni the brain ipoe because ina bleed na imefura, they can't do anything about it, so they started him on medication. But kumbuka huko juu tukiona kina Dr. Zipora wakatuambia hawajafanya anything because wanangoja neurosurgeon akuja waambie. So Dr. Lina ametuambia walishampatia nini, alafu pia wakampatia hiyo nini ya kulala ndiye atulie kwanza, wanangoja wataenda kubalance pole pole. Is there anything else nimesahau?
Si alisema hadi ni neurosurgeon na alipona.
So according to Dr. Lilian, neurosurgeon pia alimuona, na sasa hakuna kitu anaweza fanya for now, so kwa nangoja kwanza swelling reduce, swelling sha reduce ndio sasa atafanya, but amesema it is very severe, that is what we've been told. So that is the news update. Yeah, so the dad has the phone, amepatiwa simu na huyo soja. So if you call Shalkido's number, probably the dad ama the sister will receive. So tunaenda kuiwachia hapo for now, then to follow up tena kesho, follow up with the family, we find out what's happening, because pale tumeambiwa hapo kwa reception after kupatia hiyo brief, tukauliza, "Can we get the report?" Wakaniambia sawa, kujeni radio, ili pale inaitwa radiology, kujeni radiology, endeni radiology. So no, ni huko mwisho huko huko, you can't see the end of it, it's a bit far. So tumekuja radiology, there's nobody in radiology. Tumeingia huko, mlango zote zimefungwa nini, there is nobody there. Huku same. Yeah, so there's nothing we can really do. There's nobody here to give us a report. There's nothing, but Dr. Lilian ametupatia hiyo report. That is the update. Dad, anything you want to say?
Naweza tu wapongeza nyinyi Obinna kwa vile umenishika juu, sijui ningeanza wapi.
Okay.
Yeah.
Okay. Karibu. So, oh, quick one. So we are being informed that ni kama aligongwa na nyuma in the, yeah?
Hit and run.
Hit and run. Nasikia ni kama aligongwa hit and run. So tumepatiwa namba ya ambulance hapa. We want to call, we find out ni walimpata wapi, then we need to go to that police station as well. So we find what happened, then we'll also update you guys. So if hawajatupatia bili yote bado, ikifika wakitupatia tuone tumelemewa nini, we'll reach out and then we see how we can come together.